Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Naitwa Kisa Yusufu Mwangomo, ni mkazi wa hiki kijiji. Kwa kweli nimepata msiba huu, nimesikitika sana kwa sababu Agi ni mdogo wangu. Sisi kwetu hapo kwao hapa. Kwa kweli nimeishi naye vizuri sana. Na hata hivyo kuna kipindi alikuja akaniambia, dada unafanya nasikia sanaa? Nikamwambia maana nimetoa movie yangu inaitwa Mwinga. Akaniambia dada kazana, utatoka tu. Ila ipo siku tutakaa tutaongea mengi. Kwa hiyo nilipopata kifo chake ghafla, nimesikitika sana. Yaani nilipopata kifo chake ghafla, naona malengo yangu tafikiri yamekatika. Unaona, kwa kweli yani amenitouch yani.
Ni kitu gani hasa ambacho marehemu alikuwa anapenda sana kukifanya enzi za uhai wake?
Yeye tulikuwa tunapenda kuogelea mtoni tukiwa watoto. Tulikuwa tunaenda kuteba kuni tunauza kibandani kwa Joni, tunaoga mtoni, yani kwa hiyo alikuwa anapenda sana mambo ya kuogelea.
Ni kitu gani ambacho kwake hautokuja kukisahau kamwe kuhusiana na marehemu?
Ucheshi. Ucheshi na upendo, kwa sababu yeye alikuwa hapendi kugombana na watu. Alikuwa mtu wa kucheka sana na kila mmoja.
Hebu tuelezee sasa mambo yenu ambayo mlikuwa mnafanya yote enzi za watoto, mambo yenu.
Yaani kwanza tulikuwa tunaogelea mferejini huko chini, kunaitwa Ndulilo. Nilikuwa nawatandika wenyewe wananitabia mimi kwa sababu nilikuwa dada yao. Kwa hiyo vitu vingi tumevifanya ambavyo tukiwa bado wadogo, yani vinanifanya yani natamani hata siku zirudi nyuma yani. Irudi tena kama 99 hivi, enzi ambazo tulikuwa tunazicheza. Tumesoma chekechea wote pale, mimi nilikuwa mkubwa, nilichelewa kwa sababu nilikuwa na kimwili kidogo. Kwa hiyo nilichelewa kuanza shule. Yeye alikuwa mdogo kwangu. Kwa hiyo yani vitu Agi alikuwa mtaratibu sana.
Shuleni alikuwa mtu aina gani Agnes?
Alikuwa mtaratibu ila alikuwa mtundu. Dada yake Wema ndo alikuwa mzube, lakini yeye alikuwa mtundu, lakini alikuwa mtaratibu, alikuwa agombani na watu. Hakuwa msemaji kivile. Yaani kumbukumbu zangu kwa Agi, yani kupitia ile darasa lenyewe tulikuwa tunalisoma wote. Kwanza namkumbuka mwalimu wetu ambaye alikuwa anatufundisha, alikuwa anaitwa Mwalimu Luti. Alikuwa mwalimu wetu mzuri, alikuwa anatupenda, yani japokuwa amepata changamoto saizi ni mlemavu, lakini bado ninamkumbuka kwa sababu tena ninachokikumbuka darasa letu ubao ulikuwa pale pale palipoanza kukreki. Tumesoma wote, tumebembea sana Yani vitu vingi ambavyo navikumbuka sana sana. Tulikuwa na muda wa kurudi nyumbani kwa sababu Agi mama yake alikuwa ni mama mmoja mpole sana. Tulikuwa tunapanda mitini, tunateba kuni, wakati wa kurudi nyumbani tunarudi nyumbani, tulikuwa tunateba humu kwenye hii miti.
Kuteba maana yake ni nini?
Tulikuwa naokota kuni, tulikuwa tunapanda miti.